Maybe we can find the dead body.
Kampeni kubwa imezinduliwa ili kuwavutia washikadau mbalimbali wa sekta ya utalii humu nchini kuhudhuria awamu ya tatu ya kongamano la utalii la Kenya na Uganda linaloratibiwa kufanyika huko Munyonyo, Kampala, Uganda, kati ya tarehe 20 na 21 mwezi wa Novemba mwaka huu. Hii ni kufuatia mafanikio makubwa ya awamu ya kwanza, ya pili na ya pili ya kongamano hilo lilofanyika tarehe 17 mwezi wa Novemba mwaka 2022 jijini Mombasa na tarehe 13 mwezi wa Novemba mwaka 2023 kwenye eneo la Diani katika kaunti ya Kwale. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo huko Mombasa, balozi wa Uganda kwenye eneo la Pwani Paul Mukubia anasema kwamba takriban washikadau 500 wa utalii pamoja na wawekezaji kutoka humu nchini wanalenga kuhudhuria.
Which is also very good, that cannot be found in the salt waters.
Achieved in the growth and development of the tourism industry between these two countries. You will remember that we're trying to promote tourism, and one of the things that we hope to achieve out of these conferences and out of the farm trips that have been organized at the backdrop of these conferences, to try and highlight the products that are cross-cutting between Mombasa, between Kenya Coast and Uganda.
And again, we have also some other unique products that are found in Kenya. Like we have the Tana River red colobuses, which are not found in Uganda. We have Taita parrots. These are
And this is so important because over time there have been a lot of mistrust, so to speak, among the players.
some birds that are not found in Uganda, but you can only find them in Kenya. We have the Clark's weaver birds,
That we need to encourage job creation means that we need to give our tourists enough to enjoy, keeping them longer as they enjoying so that we can create more jobs. So that's why the Uganda and the Kenyan coast are partnering, because whatever Uganda has, maybe Kenya doesn't have, especially the coast, and whatever we have, maybe they don't have. So in this case, for example, we want to partner so that when a tourist come to Mombasa, after they enjoy the beach, they might want to be bored. But then you take them to Taita Taveta County, for example, where they go and see the Big Five in the Tsavo National Park. They can go and see the freshwater Crater Lake. They can go and hike in the big hills, Vuria Hills. They can go and see the only birds that we have in the whole world.
Mwakilishi wa kike wa